Matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia hii leo, ikiwa ni tarehe 11 Julai mwaka 2025. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Wanawake wajawazito eneo la Likuyani katika kaunti ya Kakamega wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya kujengewa bodi ya kisasa ya wanawake wajawazito katika hospitali ya ngazi ya 4 eneo hilo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi huo, gavana wa kaunti hiyo Fernandes Barasa amesema kuwa wananuia kuboresha pakubwa upatikanaji wa huduma bora za uzazi na viwango vya juu vya vifo vya watoto wanaozaliwa, huku akiwarai wazazi waendelee kujiandikisha kwa bima ya afya ya SHA. Mwanahabari wetu Michael Sifuna anatufungulia taarifa zetu za mchana wa leo na taarifa hiyo.
Wengine walikuwa wanasafiri wanaenda Kitale, wengine wanaenda Eldoret. Lakini sasa wakipanua hapa wamama watafaidika zaidi.
Tumekuwa tukikosa newborn unit ile ambayo inasaidia watoto wachanga, haiko hapa. Tumekuwa tukirefer mama Eldoret referral ama Kakamega, na tunaona ni mwendo mrefu sana.
Generally iko na issue ya wamama ku access blood, but in Kakamega County we collaborated very well with the counties.
Ma MPs wetu warudi bungeni ili wageuze sheria kusaidia watu ambao hawajiwezi kulipa SHA kila mwezi na sio malipo ya mwaka mzima.
Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa ameunga mkono wito wa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga wa taifa kuja pamoja unaolenga kushughulikia masuala yanayoibuka kila kukicha na Wakenya haswa vijana. Akizungumza huko Likuyani wakati wa uzinduzi wa wadi ya uzazi ya vitanda 60 katika hospitali ya Likuyani, gavana alisisitiza hitaji la haraka la uongozi wa nchi kusikiliza mafadhaiko na mahitaji yanayotolewa na vijana ambao wengi wao wametoa hisia zao wakiwa mitaani katika wiki za hivi karibuni katika maandamano ya kitaifa.
Lakini maandamano iko katika sheria, iko katika katiba, na kama viongozi ambao wanapenda katiba, lazima vijana wakiwa na jambo lolote wapewe nafasi to express themselves.
Gavana huyo alisisitiza kwamba ni wakati ambapo taifa linahitaji kufanya mazungumzo na vijana ili kusuluhisha migogoro iliyopo. Nikiripotia Pendo TV, langu jina ni Michael Sifuna.
Na mtazamaji, mamlaka ya udhibiti wa mashirika ya rufaa ya umma nchini inaendelea kuchukua maoni kuhusu mswada wa mashirika uliopitishwa mwaka 2013 ili kuboresha utendakazi wa mashirika hayo. Mwenyekiti wa mamlaka hayo Mwabu Mabonga amesema kwamba nakala hiyo itafanywa tu sheria pindi watakapokamilisha kuchukua maoni na kuchapisha. Naye kamishna wa kaunti ya Kakamega Michael Mwangi amewataka Wakenya kutumia fursa hiyo kutoa maoni yao ndiposa sekta hiyo iweze kuboreshwa na kufaidi Wakenya.
Of course, the government had reservations. That is why we had that delay. But all the same, the president, in his political charisma, he gave promise. With that courage, he had to honor the promise that he gave the public. And that is why we're able to listen to the stakeholders. They have told us the areas that are not comfortable. And I'm sure our officers have captured the needs and the issues and the questions raised. Those are the things that we will address. So once we take the document to validation, or once it goes through the parliament.
Lengo letu ni kukuja kuleta watu pamoja as per the government, Kenya Constitution imesema lazima tuhusishe wananchi wote katika nyanja zote, ambapo tunataka kueleza, kuhamasisha vile serikali, national government, county government and the former NGOs, currently the CBO, the PBC, PBOs, wale ambao wanakuja kusaidiana, partners in development. Tuna inclusive participation ya wananchi kupitia kwa serikali, kupitia kwa county government na kupitia kwa PBOs organizations ambazo they are good partners in development.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba visa vya dhulma za kijinsia dhidi ya akina mama wakongwe katika kaunti ya Machakos vimeongezeka, hali ambayo inaonekana kuwakera mahakimu wanaoshughulikia kesi hizo. Akizungumza huko Matuu wakati wa kikao kilichowaleta pamoja raia, vikundi vya kutetea haki za kibinadamu na waathiriwa wa dhulma za kijinsia, hakimu mwandamizi wa mahakama ya Wamunyu Eugene Pascal alisema akina mama waliozidi umri wa miaka 70 wameathirika pakubwa na ukatili wa dhulma za kijinsia ikiwemo kubakwa na vijana wa rika.
Hakuna SGBV huwa inafanyika ati mtu ametoka mbali. Very few. Very SGBV huwa inafanyika kwa watu ambao wanajuana. Sawa? Sometimes family members. Sasa watakuja watapea huyo shosho pressure. Ile pressure, and you know old people don't like pressure. They can't handle it. Kila siku wanamwambia wewe sasa umefunga mtoto wako, wewe sasa ume... So now the blame shifts to the victim.
Na mahakama kuu ya Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia imeamuru serikali kupitia idara ya magereza kumlipa mmiliki mmoja wa ardhi shilingi bilioni 9.1. Uamuzi huo umetolewa na Jaji Christopher Nzili baada ya kubaini kuwa serikali ilimfurusha mmiliki huyo kinyume na sheria kutoka kwenye shamba lake eneo la Kibakenge viungani mwa mji wa Kitale mnamo mwaka 1968. Aidha, mahakama hiyo imeamuru kuwa zaidi ya watu 1000 wanaoishi katika ardhi hiyo waanzishe mazungumzo ya mashauriano na mmiliki wa shamba hilo ndani ya kipindi cha miezi 6 ili kujadili masuala ya umiliki kabla ya mahakama kutoa uamuzi wa mwisho kuhusu hali hiyo.
The title registers shall revert to the status that they were as of 26th August 1968. Meanwhile, the holders of those title deeds, who were the shareholders of the fifth respondent before it wound up, are at liberty to engage the petitioner to regularize or discuss modalities of regularizing their status on the land otherwise.
Na viongozi wa Kenya Kwanza wamewarai Wakenya kusalia watulivu na kushinikiza matumizi ya njia zisizokuwa na vurugu ili kushughulikia matakwa yanayowaathiri vijana. Wakizungumza mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi wakati wa ugawaji wa fedha za kuwawezesha wanawake, viongozi hao walisema kuwa kuendelea kwa machafuko nchini ni hatari kwa usalama wa taifa.
Na nyinyi wamama, nataka niwaambie hivi. Malindi hoye!
Ningependa kuhimiza tuendelee kuwa na ushirikiano huo ambao Mheshimiwa Rais anauendeleza through broad-based government. Sasa kama rais anashirikiana na watu wengine, na sisi tushirikiane.
Ukipewa pesa kama mama yoyote, si mjane si mwingine, enda ufanye biashara. Tunaelewana hapo? Hakuna pesa chache. Hata shilingi 1000 unaweza ukaizalisha baada ya miezi ukawa umefikisha 50,000. Tuende tufanyie kazi hizo pesa ili kusudi tupeane nafasi kwa wale wengine nao waweze nao kuwezeshwa kwa wakati wao. Sawa sawa.
Tutaendelea kufanya vurugu na kuchoma nchi yetu sisi mpaka lini? Saa hizi tunasema hatufanyi vizuri kama nchi. Na kama tutaendelea na hili vurugu, je, tunazidi kudidimia ama tunaimarisha nchi yetu?
Mtu yeyote ambaye anapanga maandamano, mtu yeyote ambaye anapanga maandamano ya kuharibu mali ya wananchi, huyo si rafiki ya watu wa pwani, kwa sababu watu wa pwani wanategemea utalii na watalii hawawezi kuja katika nchi ambayo iko na vita.
Na mtazamaji, kwa taarifa hizo za kaunti ya Kilifi ndipo natia kikomo kwa taarifa za saa 7 mchana. Ungana nasi kwa taarifa hizi na zingine saa 2 usiku. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Mchana mwema.